Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Yupo Sweden, mama kaenda Highland, na mimi naenda State. Na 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 na.
Pelemende, nini hasa? Eh? Wakati unakula hapo mwanangu, waimba imba hivi adabu gani hiyo kwenye chakula? Ulimwona nani hivi anafanya hivi humu ndani?
Hasa afundishwa adabu huyu.
Hamna, mume wangu mwenyewe tu.
Wewe ndio unabaki na nyumbani hapa, anafundisha adabu nani?
Huyu mwenyewe tu kwa kweli.
Sasa utani hivyo.
Yaani anachanganya mie.
Bado moto huu nipozee unakukoboa roho mie.
Mnabua mpaka ngozi. Kweli wa mchele huu. Alafu baba, nimekumbuka tulipokwenda kule kwenu Sengerema kule. Nimemwona babu kaungua na moto msibani.
Anaungua na nini hasa?
Akatena kunywa uji. Basi babu pale amekunywa hivi kakoroga, kaganda babu kaganda, anaingiza mdomo mkono, anatoa nyama, machozi yanamtoka. Nikamuuliza babu unalia nini? Namkumbuka marehemu bwana namdai. Nikamwambia babu Mungu ana uji. Wewe mtoto wa baba, sikupi bibi yako.
Mzee gogo muhuni.
Eti mimi bibi yangu ananiita eti mimi mke wangu. Mamako wewe eti mimi mke wangu.
Ana adabu huyu.
Na kidogo hata kidogo.
Asa na wewe mama, baada ya kunipozea mimi mtoto nampozea baba hilo jitu zima hilo.
Wewe.
Wewe.
Mapenzi mubashara.
Kunywa mume wangu, kunywa sasa utulie.
Mashallah. Oho.
Bwana wewe.
Salama?
Bwana unaniachia mimi tena hapo.
Hapa.
Karibu shemu.
Bwana tumekubaliana kabisa bwana ndugu yangu bwana kwamba sasa hivi ndio tuweka chini je. Wewe mpaka muda huu bado uko hapa bwana.
Ama mke wangu. Muone huyu. Mimi nikusubiri hapa dakika karibia dakika 6. Nikasema huyu akuja sasa hivi akuja hivi kwa naye sio tabu nipe chiko cha kuji nitafakari.
Hata kama jauji vipi bwana mimi nimekaa pale tumekubaliana tukutane hapo kwani. Tukubali pale stendi pale tukubali tuondoke zetu kazini. Unajua mimi muda kazi cha muda huu bwana. Watu wanataka tupate hela cha hivi bwana.
Basi mpitiwa tu nikajua leo utakuja hapa nyumbani tukopanga. Haki lillahi.
Kwa mimi nisingekuja maana tusingeenda kazini leo, si ndio?
Basi sawa, haina haijalishi. Tunywe hapa uji halafu tuenze tu basi kazi.
Sawa ninywe uji tena.
Shemeji subiri upate kidogo bwana.
Mimi tafuta ya nini? Njaa kiba mimi nimekula tayari.
Upate uji huu.
Unajua nini? Mimi nimekula tayari bwana, haina shida bwana.
Mdogo wa mchele huo. Ujua mchele huo.
Mchele. Ndugu yangu, una nazi huu, umetiwa nazi tena nazi alafu ukachua ile machicha vile vichicha vichicha vile. Vikadundulia dundulia nani kwa juu. Chwa chwa chwa. Basi wewe ukila kama tafuna kashata.
Bwana.
Hatari. Upate kidogo tutarhamu utaradadi. Uchoka utumbo.
Haya. Kama mchimbo mni kikombe kidogo chacha.
Naam.
Au usinikie nyumbani, hebu niweke kwenye nani bwana chomkubwa bwana nini chemeji bwana. Mimi unajua mtoto tangu nijaliwe na usikia kwa watu unasikia ukikolea naji huo.
Sasa sikia mke wangu. Huyu kama anataka jikombe kamlete lile komiti lile. Komiti ka.
Basi sawa.
Bwana watu wanacheka. Unajua mchele. Basi utoe maziwa nasikia ukinoga.
Unajua historia yake wewe? Huu badala ubwabwa ndo huu.
Ama Kwa kama ukikota mboga una nani tu unajimua.
aruza.
Unasema una edit.
Una edit, una hariri.
Kumbe. Mahosi ndo shemeji. Shemeji unaneka kwenye nani kweli kidogo kidogo kama kile. Hebu weka humu bwana.
Shemeji kunywa ufaidi.
Kwa kweli.
Sasa mimi basi mke wangu. Sasa sikia, watu wangu kutilia uji mimi wacha nijiandae afu tukitoka tunatoka kabisa.
Acha wewe.
Sawa?
Sawa, haina shida.
Yangu niko ndani hapo.
Haya mume wangu.
Unaondoka zangu.
Kama hivyo.
Sasa shemeji hapo ndo mimi nakunywa uji. La kitu bwana usionje wewe kidogo tu.
Haya karibu shemeji.
Ya shemeji.
Nakuja shemeji kwanza.
Ah.
Huyu na mume wangu.
Oh bwana.
Bandogo bwana vituko.
Bwana. Kama chaona.
Baba Isa. Acha lingi langu bwana. Anapeleka wapi lingi langu baba? Mambo ya kipumbavu bwana. Vipi? Bwana mjinga nini?
Bwana. Makana chikafa mchikaki mdomoni. Oh, mwachanya. Ah. Mama nifanye makusudi sasa hivi kwenye na nini? Hapo ndo nimepata maana kwa nini mchibani watu wanapika uji wa moto kama hivi. Mnapewa dakika 5 afu dakika 5 mnaenda kuchika. Maana yake watu wachile.
Mbona nichukulia mimi mtoto mdogo nafikiri mimi boya kama wewe. Vipi? Mimi mwenyewe ndio mtamu kitambo. Bandogo vipi?
Wewe mwenyeje? Hivi kwa mbali unaonaje hapa? Kwa mdomo wangu. Kani nimepaka chedo au nimeng'ata?
Bandogo kama umefungua bucha mama.
Wapi hapa? Ah.
Ndio kama umefungua bucha afu kama utumbo unaning'inia ule.
Bwana ki. Ngana na kwa
Tayari ngozi ishajibua, nilijua mimi atatokea haya.
wewe unaona?
Afu bandogo kama unalia.
Na ah.
Naona macho macho mekundu.
Ati Mungu namkumbuka na nyumba mdogo wangu.
Wenye nyumba na nyanyasa tofali 400 tu kodi 20,000. Mama! Mama! Naam!
Njoo kwanza haraka.
Nilijua tu ni mama bila kukaa na mimi karibu. Bani kuangalizie.
Ah. Mimi ndo kajua eti nani ananichinda? Mimi ndo kamanda. Nani anayenichinda? Napambana nao. Mimi nashindwa kitu uji tu unanichinda mimi. Kama nimeweza kumkimbia baba mwenye nyumba kodi yake nitacheza kukimbia uji huu. Hey.
Aha. Lete habari.
Ah. Najimekolea.
Na zimekolea eh? Na machicha unasikia humo?
Najimekolea. Nachikia machicha.
Ehe. Vizuri. Sasa twenzetu basi.
Undapi?
Si twende tukafanye kazi?
Kazi.
Ehe.
Ah, wewe hapa wewe unaondoka afu mimi nachaja mimi sijakula.
Hujakula vipi wakati uji tumekupa hapa? Unatakaje wewe? Uji simekupa si huo?
Ndio umenipa.
So lazima umalize kidogo tu leo kunywa japo mafundo mawili matatu tuondoke.
Bwana wewe nenda, mimi nitakunywa uji hapa. Wewe niagie huko chini huko.
Ah. Kwa unasema nikakuagie.
Niagie.
Lakini ujue mzigo wako udundika mule, utaukuta hatopara mtu samaki yako.
Ah, wewe usijali bwana.
Oho, haya mimi ndo nakueleza hivyo. Naondoka na usiniambie si nikupare samaki. Sipari. Ha? Wanafanya mimi mpaka nasahau viatu tena.
Mama Peremende.
Abe. Haya.
Da. Kajua nimelazimishwa kwani?
Ba mdogo kazoa.
Ah! Njome. Njome na kwano.
Ba mdogo.
Njome mniweje?
Jambo na Vijambo kila Alhamisi saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.